Kwangu mimi nasema ukewenza ni raha. Nikisema ukewenza ni raha, kwanza mume wangu anaposema mimi mke wangu nakwenda kuoa mke mwingine, naona kaamua ili tuwe wawili, hajanikataa bado. Ushanielewa? Nakwenda kuoa, sawa, mume wangu kaoe. Yule mwenzangu anayekuja nitamkaribisha kama mdogo wangu. Umenielewa? Tuongee, tucheke, tule pamoja, tunafua pamoja, twende zetu sokoni wote pamoja. Lakini nashangaa watoto wa siku hizi, unamkuta mtu ana mke mwenzie ndo anaona anakaa kichochoroni anamsubiri kabisa amchanje viwembe. Umenielewa? Mke mwenzio unamfanyaje hivyo? Yeye kaletwa kama ulivyoletwa wewe. Umeona? Na kama mkipendana hata mtu mwingine haji kuleta umbea pale. Atakuja kuleta umbea wa nini? Umenielewa? Vile vile nitakuja nitaongopewa, bwana mimi leo naenda kule mwenzio yule anaumwa anajisikia vibaya. Sawa mume wangu nenda, yule mimi siongei naye. Sina uhakika kama kweli anaumwa au haumwi. Lakini kama letu moja tunakwenda sawa.
Mtaambizana.
Huyu bwana kanambia anaoma, kasema unaoma vipi hali yako? Mimi si jambo. Haya basi, haya kesho nitakuona. Nitaenda kwake naosha vyombo, napika, napakua, mambo mengine anaendelea. Kama tuna biashara tunauza maandazi, tunafanya biashara zetu, tunafanya mambo yetu. Lakini pale tutakapogombana tunamkaribisha adui. Ushanielewa? Kwa mimi nafsi yangu ninavyotaka, hata kesho nipate mume na mke wake wawili, awe na wake watatu, mimi niwe wanne, na sikatai, nipo.
Hapo kwanza kidogo kuna utata. Nataka uniambie MC Kapeti. Baba yupo hayupo?
Sina, hayupo kiukweli, siwezi nikasema yupo kumbe sina. Kwa mume alikuwepo nikaachana naye.
Sawa, alikuwepo. Kwa nini?
Tuliachana tu kwa sababu yani naweza nikasema labda alifanya tu maamuzi mwenyewe, kwa sababu mimi na mume wangu hatukugombana, hatukusonyana. Ushaona? Ila kiuhalisia tu, na naweza nikakwambia enzi hizo niko msichana sana, nilivyomuona kidogo ana dalili nikawa, lakini sasa hivi nikajiwahi. Lakini kwa sasa hivi akili yangu ishaka sawa, kwa sababu sasa hivi naitwa bibi, enzi hizo nilikuwa naitwa mama peke yake.
Umetuambia jambo moja zuri sana, mimi nimependa. Lakini kiukweli mimi mwenyewe binafsi kutoka moyoni si kama nitaweza kwenda kuosha vyombo kwa mke mwenzangu, kuongea naye vizuri, kwa sababu kwa kweli mapenzi yanauma. Unaelewa eh? MC Kapeti unatupa darasa, lakini pia mapenzi yanauma. Mimi nitarudi kwako, lakini naomba kwanza nihamie upande wa pili niulize wenzangu, je, kweli yaongea ndugu yetu mnayafiki? Uende ukaoshe vyombo, sijui mwisho wa siku uanze kupika, uongee naye vizuri yule mke mwenzako, ukikutana naye barabarani umsalimie, yani vitu kibao. Kwa kweli inawezekana?
Mambo hayo hayawezekani, damu kubwa hayo hayawezekani. Unene wake wa kwake tu kuzaliwa nayo, lakini huyo mke mwenza angemkuta kwa staili yake hawezi. Angekonda siku mbili. Kwanza mpaka ukiwa mke mkubwa afu mwanamme anakuolea mke, anakuletea wewe, unajijua unajifikiriaje? Hata kama kikwambia mke wangu, unanikuta na mapungufu gani? Umeniona miaka 18, sina mtoto, sina mjukuu. Leo ishakuwa lika tunafanana uso na niambia unaenda kuoa mke wa pili, mke wa pili wewe na uso kuja hapa kwa ndani.
Unajisikia kama una madhaifu.
Unajikuta na madhaifu. Kwa hiyo ndugu yangu, mke mwenza hapa kwangu mimi haingii na hataweza kuingia. Siwezi kwanza. Kila nikikuangalia kavi maji ya moto sija kumwagia, labda wewe ukaemba gala, mimi nikaita ndani. Lakini tuwatizamana, umetoka, nimevaa nguo mpya na wewe umevaa. Nimeenda kununua nyama na wewe umeenda kununua, hapana chimbika.
Na kuna ile tabia kwamba sijui wanasemaje, zamu. Wanapeana zamu. Yaani hiyo ndio inakuwa ngumu kabisa. Hebu niambie huku Tandale, ukiachia mbali wewe, maisha ya watu ya wake wenza wanaishije?
Hakuna hata mke mwenza anayefurahia na mke mwenzie. Kwa huku pia tunawaangalia hao wale wanawake wawili. Hao wana wanawake wawili wawili, si mwanamke kaoa huko, hakuna anayefurahia ndoa hata mmoja. Kwa sababu kuna mwanamume anakuja saa hizi anakuambia kesho ndo zamu yake, saa 7 kashakuachia hela wewe shilingi 5000 yako. Na kule kile 5000. Basi atakuja hapa kuianzia kuila asubuhi 5000 yake, anakuja kuila mchana, usiku anaenda kwa mke mwenzio ndo kuila. Akimaliza hapo luku ilikaja huku. Sasa ulioa mke wa pili wewe wa nini kututesa hivyo? Asubuhi ushaingia hapa, mchana unakuishia hapa, kule unaenda kulala. Kwa hiyo umeoa mke wa pili kwa starehe tu, lakini sio kwa sababu eti dini imeruhusu. Wanaume wote wanaoa siku hizi wanaoa kwa sio kama dini imeruhusu. Kuna vitu vingi dini inataka ufanye. Lakini wao wameona dini, mtume kaoa basi na wao waoe. Hawaendi kwa staili hiyo. Kwa hiyo damu kubwa anamtaka mke mwenza labda ana mambo yake tu, lakini mke mwenza hana hata furaha kwa mwenzake.
Sisi wanawake, ba Mungu atuumba tupendane. Miaka dahari si hatupendani. Ukimwona mwanamke kampenda mwanamke mwenza basi ana sababu yake ya msingi. Lakini kwa eti mume kabisa, siku moja. Hata siku moja haiwi inaitwa kuwa.
Umesahau kujitambulisha.
Naitwa Tatu Maliki, mimi mtoto wa Tandale.
Mmemsikia Tatu eh? Anakuambia kwanza tumeumbwa tupendani. Ukimwona mwanamke anampenda mwanamke mwenzake ujue kuna namna hapo ndani yake. Maana hata ndugu wenyewe siku hizi wanaishi, yani nanga inapaa ndugu kwa ndugu, wanawake kuheshimiana, kupendana imekuwa mtihani, itakuwa ukewenza. Amesema yeye hataki kukubali kabisa ukewenza kwake ni mwiko. Kama ukewenza basi akae Mbagala, yeye akae Tandale. Labda at least yani hapo ndo angalau anaweza kukubali sawa. Sasa hizi mbona umenuna?
Salama, nimenuna tu najisikia vibaya kwa maneno aliyoeleza huyo Tatu, hata sijaelewa.
Eh?
Mimi kwa ukewenza naweza nikasema na ukubali au si ukubali. Kwa sababu unaukubali kama ukewenza wa Tandale hapa huna hata gharama. 500 umekula asubuhi mpaka jioni. Shilingi 5000 umekula, unauchukiaje ukewenza? Ukitoka hapo ukienda Bestoni mchicha kichanga 200. Ukienda kwenye miguu ya kuku shilingi 500 au 1000 sufuria tele. Unaukataje ukewenza wa Manzese? Umeona? Ukewenza yeye anapotoka na wewe nyuma unatoka, kwani ukiwenza lazima ulale naye kama anavyolala yeye? Ukiwenza ukiona muelewi huduma zake hafifu, basi na wewe ukimwona anaenda kwa mwenzio na wewe huko unatoka. Na ndio maana ukiwenza kama alivyosema bibi mkubwa, muelewane. Mnapoelewana yule bwana siku ya kuwa kule na huku unapata nafasi ya kutoka, kwa sababu si kila kitu kipo kule. Unawasiliana na mwenzio akisema bwana huyu sasa hivi anarudi, na wewe huku unajua ujipangaje ili urudi nyumbani kwako. Tamaki wewe unapiga simu na mimi napiga simu, hata kama kumfumania tunamfumania. Inawezekana mimi akaniaga, ila huyu tu mshamba.
Tatu nataka kusema kitu.
Yaani nikwambie kitu, ukiona hapo sasa mpaka mambo mnayatafuta wenyewe, huyo mume anaoa starehe. Kwa ukishajiona mpokeza mmeolewa wawili basi watatu na wanne wako pembeni. Kwa hiyo ikubali lingine linakuja, lingine linakuja na lingine linakuja. Kwa hiyo kupigana nyie ukaweza mkabebana, bwana ajaja kwa ajaja huku mnabebana kwenda kupigana na mwanamke mwenzenu, hilo linajiri. Ndio maana bora ukae peke yako, jijue uko peke yangu. Saa 2 kaingia, 12 katoka. Saa 2 kaingia, 12 katoka. Ukimwona mpaka saa 6 hajafika kuna namna. Lazima ujiulize na kichwa chako. Sasa mpaka wewe mkaenda kule, wewe unatoka, hapa kuna tatizo. Na wanaume wote wanaotaka wake wenza watizame hili. Kwamba wewe unapooa mke wa pili, basi mmoja anatoka, mmoja anachepuka. Na maisha wanaume wanaoa wake wawili, sasa nikwambie, hawaruhusu wake zao wa nini? Waelewane. Kwa hiyo kamchukua huyu mwembamba kampenda kamweka ndani, kamchukua mnene kamweka ndani, lakini katikati ana Mwajuma pembeni anampenda zaidi. Kwa hiyo huyu na huyu wakielewani, Mwajuma kule hatoenda. Waendelee kugombana, mambo yake yaende. Maisha ndo hayo. Ukiutaka kuenza dada endelea nao, mimi siutaki. Nataka niwe peke yangu, peke yangu, peke yangu.
Na mwingine anaoa tu ili mradi kama wao anasema dini inaswi kuoa wake wanne. Mbona wamebezi sana kwenye dini inaswi kuoa wake wanne, huduma ndani hafifu. Kwa hiyo wanaoa tu lakini huduma hawana. Ndio maana nimeongea swala la kutoka, mwingine anaolewa pale anapoolewa anajiona mke ndo mimi. Ndoa ikishashamini mbele ndani ya miaka fulani, ndoa inakuwa imepamba moto, mwanamke anabadilisha mawazo, nafsi inajuta, mwanamume anarudi kwa mkewe, hiyo inatokea. Kwa hiyo hivyo vitu vipo. Kwa ukija kuangalia ukiweza mzuri, ukiweza mbaya. Ndio hivyo. Wanaume wengi wa hapa mjini unaweza ukaolewa mkaa wake wanne na kimada akosi. Kwa vimada ndio.
Sio kimada, vimada.
Kwa hiyo wanaume wao imekuwa kawaida yao, tukao unavyoona unyororo wa cheni.
Hebu niambie, umewasikia ndugu zako lakini?
Unajua mtangazaji, kinachosumbua tatizo hii Tandale yetu tulivyojizoesha. Yaani mtu kukicha anawaza shughuli iko wapi na nkagombane na nani. Ushanielewa?
Ugomvi, yani mtu damu yake inamchemka shari.
Ugomvi, umeona eh? Hata kama wewe mumeo umemkuta naye au unajua yule mtu wake, iweje ukagombana naye kwenye shughuli ya mtu? Unataka kuniambia mnaonana watu shughulini tu? Lakini kwenye shughuli ya mtu ndo anataka waende wakazalilishane. Shughuli ya mtu ndo wakashindane. Na ndo maana hawa kila ninavyowaelekeza kuhusu ukewenza, hautaki mambo ya kugombana. Ukewenza mwelewane, mumeo kaoa unamheshimu, lakini mume kaoa akirudi mama mule ndani wa moto. Mume kaoa akirudi hawekewi maji, mume ananyodolewa, mume anatukanwa. Ndo watoto siku hizi. Nishai kumkuta mwanamume anatukanwa, anazalilishwa. Nini kaoa? Naambia sasa kuoa kuna husu nini? Upati huduma napata. Kwa sababu mimi mara nyingi napenda kuwasuluhisha, yani kuwapa darasa watoto wetu wa sasa hivi. Umenielewa? Mume ni mtu wa kuheshimiwa. Hata kama kaoa, wewe unamhukumu kwa matusi. Wewe unafikiria ndo unatengeneza? Saa zingine kaenda kuongeza mke kwa matusi yako, kwa mauzi yako, una adabu na ndio maana kaenda kuongeza mke. Lakini jirekebishe, umeoa mume wangu.
Basi mume wangu haina neno. Kama ulikuwa na penzi moja, ongeza lingine la pili. Unazidi kumwenzi. Ulikuwa uoshi ndala kukicha wewe unaosha ndala nini, viatu vyake smart, ulikuwa unyoshi pasi nini, ulikuwa unapenda kwenda nyumba pili kwenda kuongea kupiga story, unajua labda sangine mamangu ndio hivi, sangine anapenda uvae juba, ulikuwa uvai wewe tia juba lako umetulia, saa zote umemkangia kangia mara chai ya moto, hajainuka kitandani, umempa kikombe, unachanganyikiwa. Tatizo ukiwaambia watoto wa siku hizi ndio hivyo. Hawajui kumwenzi mtu mwanamume, na ndio maana mtu anaoa mpaka akiwa nne. Anahangaika anatafuta mahaba. Wanaume tunawasema bure kwa sasa hivi. Anarudi saa nyingine chakula pia anatengewa na mtoto. Mchuzi mwingine unamwagika, mwingine ndio hivyo, ili mradi tu anakula. Nani anataka?
Niambie.
Mimi mwenyewe binafsi niliolewa. Jirani yangu akaja akamchukua yule mume. Mbona sasa hivi anajuta kudai talaka, anaona aibu. Mume yuko naye pua na mdomo. Atadai vipi talaka? Na alimchukua kivishindo kwa kunikomoa mie. Hey! Sasa hivi hana hata cha kuongea, anataharuki tu.